Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Asante kama tayari umeshabonyeza maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe, kisha ukabonyeza na alama notification, na maanisha ukabonyeza na hicho kitufe cha kengele kitakachotokea hapo pembeni, ili kuwa wa kwanza kupata habari zote za michezo saa 24 pindi tu pale zinapokuwa zikitokea au zikijiri toka kona mbalimbali ya dunia, iwe ndani ya Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania. Hapa hapa Rock Media, kituo chako pendwa kabisa hiki cha michezo, kituo chako bora kabisa hiki hapa kinakuwa kinakufikishia habari zote za michezo hapa, sipo kuhangaika wala kusumbuka wala kutafuta mahala kwingine kokote kule, ila hapa hapa Rock Media unakuwa unazipata habari zote za michezo zenye ukweli wa takriban 100% na zenye ubora wa hali ya juu kabisa, ili usiendelee kupitwa na habari zote za michezo pindi tu pale zinapokuwa zikitokea. Unachotakiwa kufanya kama unatumia smartphone ama kifaa chochote ambacho unatumia kunisikiliza mimi, bonyeza tu maneno mekundu yaliyoko chini ya video hii yaliyoandikwa subscribe kama utakuwa umeona hapo, kisha bonyeza na alama notification, na maanisha bonyeza na hicho kitufe cha kengele kitakachotokea hapo pembeni. Hapo tayari utakuwa umeshajiunga kwenye familia janja kabisa ya michezo hapa nchini Tanzania, na utakuwa hupitwi na habari zote za michezo saa 24 pindi tu pale zinapokuwa zikitokea. Fanya hivyo sasa ili kuwa kwanza kupata habari zote za michezo pindi tu pale zinapokuwa zikijiri. Pita kwenye uwanja wa comment hapo hivi, wewe shabiki yangu, uniandikie maoni yako, uniambie unanisikiliza toka maeneo gani, kama uko ndani ya Tanzania au nje ya mipaka ya Tanzania. Pita tu kwenye uwanja wa comment hapo hivi, uniandikie maoni yako, uniambie unanisikiliza toka maeneo gani. Kama uko ndani ya Tanzania, niandikie maoni yako, uniambie unanisikiliza toka mkoa gani, na kama uko nje ya mipaka ya Tanzania, pita tu kwenye uwanja wa comment hapo hivi, uniandikie maoni yako, uniambie unanisikiliza toka nchi gani, nami nitapita kwenye uwanja wa comment hapo hapo, tunaweza kubadilishana mawazo na kubishana kwa hoja bana. Tunafahamu timu ya wananchi Da Young African ndio timu pekee mpaka sasa iko kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, nikimaanisha inashikilia namba moja pale kwenye msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara, na tunaona msimu huu timu ya wananchi Da Young African imekuwa ina uwezo mkubwa sana. Wachezaji ambao waliweza kuwasajili wameweza kuwaletea matunda ambayo walikuwa wakiyataka kila siku wekundu wa timu ya wananchi Da Young African. Sasa tunafahamu mpaka sasa wameshacheza michezo takriban 17 na hawajaweza kupoteza mchezo hata mmoja mpaka sasa, na mpaka sasa wanawaacha timu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club pointi takriban 8. Hii yote imeletwa na uwekezaji mkubwa sana ambao timu ya wananchi Da Young African imeweza kupata kupitia kwa mkurugenzi wa makampuni ya GSM. Hapa namzungumzia Ghalib Mohamed Said ambaye mpaka sasa anaidhamini timu ya wananchi Da Young African na ndiyo mdhamini mwenza wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu huu. Hii ni baada ya kuongeza nguvu, hii ni baada ya NBC Premier League kuweka nguvu za uwekezaji, ila GSM naye pia akaamua aongeze nguvu nyingine ya uwekezaji. Sasa nataka nikusogezee habari ambayo imeweza kugonga vichwa mitandao mbalimbali ya kijamii. Ni habari ambayo inahuzunisha, imeweza kutokea muda huu ikimzungumzia mkurugenzi wa makampuni ya GSM. Hapa namzungumzia Ghalib Mohamed Said ambaye ameunguliwa na kiwanda chake cha magodoro. Hapa nakizungumzia kiwanda cha GSM. Hivi sasa kuna clip ambayo nimekuwekea mwishoni mwa video hii uweze kuangalia jinsi kiwanda kilivyoteketea na moto hii leo. Hii ni habari mbaya kabisa kwa timu ya wananchi Da Young African kuona mwekezaji wao ambaye anafahamika kwa jina la Ghalib Mohamed Said kuweza kuunguliwa na kiwanda chake. Sisi wote tunapenda kuona mafanikio na hatupendi kuona mtu akirudi nyuma. Pita kwenye uwanja wa comment hapo hivi niandikie maoni yako ni yapi kuhusiana na huu moto, kisha usisahau kusubscribe na kubonyeza alama notification.